Alafu kuna eneo lingine kwamba kuna watu wanakuwa ni matapeli. Huko huko Pangani tena nilipelekwa eneo, kukuta eneo linauzwa bei nzuri, alafu eneo zuri balaa. Nikamwambia haina shida, ngoja niende, alafu nitakuja kulifuatilia. Kuja kulifuatilia tena nikakutana kwamba ni eneo la upigaji. Kuna siku nyingine tena nikaenda tena hilo ambalo ndio nilikuwa nataka kwenda hadi kufanya malipo. Yaani kila kitu nimeenda kufuatilia nini, watu wananiambia haina shida. Nikaja nikampeleka mtu ambaye namuamini pale, akaja akawa ameniambia kwamba ile eneo la upigaji, na kweli ilikuwa ni eneo la upigaji. Eneo la upigaji ni ile kwamba watu wamejiandaa kabisa kukutapeli. Yaani wamejiandaa kabisa kabisa, na watu wanakuwa yani wengine wanakuwa wamekaa mbele kidogo mbele kidogo, yani wanakuwa wamekaa wanasubiria deal yani.
Timu imetengenezwa
Siku hiyo naenda kufanya malipo. Kwenda ni
Jina la Boss Kwezi ndio jina ambalo limeshamiri kwenye mabango mengi kuanzia maeneo ya Temeke mpaka maeneo ya Kibaha. Kwa sisi ambao tunaishi maeneo ya Mbagala Mbagala kwa Ziziali katikati hapa, ukitokea Mbagala mpaka unafika Kibaha, kila unapopita barabarani jina la mabango utakaloliona ni Boss Kwezi muuza viwanja. Mmoja kati ya vijana ambao wamejikita kwenye masuala mazima kuhudumia wananchi kwenye masuala mazima ya kuwauzia viwanja. Nyundo TV tukasema hapana, tusiache ili lipite, wacha tumtafute Boss Kwezi mwenyewe atuambie kipi ambacho amekiona mpaka ameamua kujikita zaidi kwenye hii biashara, lakini kubwa zaidi imekuwaje, amewezaje kuweka mabango mengi kiasi hiki? Kuanzia Mbagala kuna mabango zaidi ya mamilioni, naweza nikasema hivyo. Tumemtafuta Boss Kwezi, tunaweza kuzungumza naye tuambie kuhusiana na biashara nzima ya viwanja na kama kuna vitu vingine ambavyo mfuatiliaji wa YouTube channel Nyundo TV ungetamani kuvifahamu na kwenda kuvifahamu kutoka kwa Boss Kwezi mwenyewe. Boss Kwezi, heshima yako.
Salama kabisa, salama.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda vizuri kabisa.
Bwana, nikupe hongera kwa hiki ambacho amekifanya, na maswali mengi sana nilitamani nikuulize, lakini tuanze hapa. Boss Kwezi hasa ni nani?
Boss Kwezi kama alivyosema kwamba ni muuza viwanja, lakini historia fupi ya Boss Kwezi ni kwamba nilikuwa ni mwalimu. Kwa mimi na degree ya ualimu na at the same time si kwamba nina master ya masuala ya diplomasia. Kwa hiyo Boss Kwezi kwanza ni msomi, lakini pia nimefundisha kwa muda wa miaka 5. Lakini nikaona fursa kwamba watu wamekuwa wakipigwa sana kwenye upande wa viwanja. Watu wamekuwa wakisumbuka sana kwenye upande wa viwanja. Nikaiona fursa kwamba kwa nini nisijikite kwenda kufanya vitu professional. Kwamba nikiingia kule nitafanya vitu watu wasiweze kupigwa. Sababu walikuwa walio wengi walikuwa ni madalali ambao walikuwa wanawasumbua sana watu. Makesi ni mengi. Kwa nini siende nikasolve hili tatizo? Kwa hiyo nikaamua kutoka kwenye ualimu kuja kujikita kwenye hii kama fursa kwanza kwangu mimi. At the same time nikiangalia kwamba ni kusaidia wananchi wamekuwa wakipigwa na wamekuwa wakisumbuka kutafuta viwanja, mpaka mtu anakuwa na hela lakini hajui kwamba kiwanja apate wapi. Nani mtu sahihi wa kumpa hiyo kazi aweze kumsaidia kutafuta kiwanja. Kwa hiyo nikaona the only option ni mimi kwenda kuwasaidia, na kweli nimefanya hivyo.
Kwa maana kwamba umeachana na ualimu mpaka sasa.
Nimeachana kabisa na ualimu mpaka sasa hivi.
Bwana, exclusive kama ulikuwa ufahamu kwamba Boss Kwezi ana degree ya ualimu, lakini ameacha na kujikita kwenye masuala mazima ya uuzaji wa viwanja kwa ajili ya kuweza kuwahudumia wananchi. Kuna watu ambao wanatamani wafahamu Boss Kwezi asili yake ni wapi, mkoa gani ama ni kabila gani hasa?
Boss Kwezi ni Mnyamwezi. Boss Kwezi ni Mnyamwezi kutoka Tabora Kaliua. Tabora Kaliua kwa Oscar Oscar huko ndio mimi nimetoka ya. Kwa hiyo tuko ni watu ambao ni tumetoka sehemu moja Oscar Oscar na tunajuana vizuri, ni ndugu yangu kabisa, kabisa kabisa.
Ukaamua kutoka Tabora kuja Dar, ama biashara ya viwanja ulianzia Tabora?
Babangu alikuwa anaishi Dar es Salaam na alikuwa na hospitali pale Magomeni inaitwa Kwezi Dispensary. Kwa hiyo nilikuja huku kwa ajili ya masomo kuanzia form 1 mpaka nimemaliza chuo kikuu mpaka degree ya pili niko Dar es Salaam. Baada ya hapo ndo nikaenda mkoani kwa ajili ya kwenda kufanya kazi Songea kule kama mwalimu. Baadaye nikarudi Dar es Salaam kwa ajili ya kujikita kwenye hii biashara.
Biashara ya viwanja imekuwa ni biashara ambayo ina changamoto nyingi. Watu wanauziwa maeneo ambayo sio rasmi, watu wanapigwa kama ulivyosema. Unataka nifahamu Boss Kwezi ni umelasimisha kiasi gani, au unaweza nikasema kwamba wewe unafanyaje kwenye hizi biashara kuepukana na yote haya?
Kabisa, cha kwanza kabisa kwamba kwanza nimeifanya kama kazi. Kwa hiyo nikiamka asubuhi cha kufanya ni hiki hiki. Kwa hiyo nakuwa nalifuatilia eneo kwanza kiundani kabla sijalifanyia maamuzi ya kulinunua ili kuepuka migogoro. Naweza nikatumia hata wiki mbili, wiki moja kote kufuatilia eneo tu kabla sijalifanyia maamuzi ya kulinunua. Hiyo inasaidia moja kabisa kwamba unakuwa sio rahisi kupigwa kwa sababu tayari eneo Unakuwa umeshafuata zile process zote za kununua eneo. Utaenda ardhi, utaangalia kwamba ili eneo je, ni open space au ni shule au nini, kila kitu. Baada ya hapo utaenda serikali za mtaa, utaangalia eneo, utaenda kwa majirani, utaangalia, utaenda kwa watu ambao hadi wale wapita njia, mimi huwa nawauliza. Kwa hiyo unakuta kwamba finally unajikuta kwamba lile eneo linakuwa liko safe, halina tatizo lolote.
Kwenye kununua maeneo unanunua kutoka kwa nani? Kutoka kwa wananchi wa kawaida?
Kwa wananchi kwa kawaida.
Na huwa unafanyaje kwenye kununua matangazo? Unajuaje kama hapa panauzwa ama unakwenda unauliza, au unafanyaje?
Kuna madalali wananitafuta kwa sababu kama ulivyosema Boss Kwezi ni jina kubwa sana. Kwa hiyo nimekuwa natafutwa sana na madalali kwa sababu wanajua kwamba watapata 10% yao. Wanapata hela kwa kutumia mimi. Kwa hiyo wanakuwa wananitafuta kwamba kuna mtu fulani anauza. Hasa walio wengi ambao waga wanawaambia tena madalali ni wale mashamba boy. Mashamba boy wanaambiwa na wale mabosi wao kwamba mimi nataka niliuze ili eneo labda na shida fulani na shida fulani. Basi wale mashamba boy wanawaambia madalali, madalali wananifuata mimi moja kwa moja. Wanakuja wananiambia, then naenda kuliangalia eneo, nalifuatilia, je halina shida? Likiwa halina shida tayari nalifanyia malipo.
Kwa hiyo kitu kipi hapa nakipata kwako Boss Kwezi, unanunua viwanja na kuuza viwanja?
Sio viwanja, mimi nanunua maeneo nauza viwanja, nanunua maeneo na vipima nauza viwanja. Kwa hiyo sinunui viwanja, mimi nanunua maeneo. Naweza kununua eka 10, eka 20, eka 30, kuanzia eka moja kupanda juu. Kama eka moja basi inakuwa zile ambazo ziko mijini mijini sana. Lakini sehemu ambazo kidogo kuna kwa ndani kidogo, basi inakuwa ni eka nyingi, eka 15, eka 20, eka 30, eka 40, ndio nafanya hivyo.
Sisi ambao tumetokea Mbagala Mbagala huku tumekutana na mabango mengi mabarabarani. Nataka nifahamu biashara yako kubwa sana umelenga maeneo gani? Kuna mikoani, ni sisi tu wa barabara hii ama kuna maeneo mengine tofauti na Dar es Salaam?
Kwanza kabisa sijapanda zaidi ya Dar es Salaam. Mimi niko Dar es Salaam na Pwani tu ndipo ambapo nimejikita kwa sasa, na ni barabara karibia zote sasa hivi nipo. Nipo Morogoro Road ambapo nipo Kiluvya, Kibaha maili moja, Kibaha Picha Ndege na Kibaha kwa Matias, kote nina maeneo. Alafu vile vile Mbagala nina Mbagala Vikindu ambapo kule ni biashara ambayo inaanzia 800,000 mpaka 1,200,000, yani biashara ambazo zenye bei nzuri nzuri kwa kweli. Alafu pia nina Bagamoyo Road ambayo nina Kilomo pale, Bagamoyo Kilomo, na penyewe pia ni 1,500,000 mpaka 2,000,000. Yeah.
Na mgawanyo wako upoje kwenye hivi viwanja ambavyo unauza, ukubwa wake na gharama zake? Maana umesema hadi 800,000, huenda kama mtazamaji wa Nyundo TV huenda asifahamu kama kuna kiwanja cha bei rahisi kiasi hiko.
Kwa kweli mimi ni kuanzia 800,000 kama nilivyosema, na ni 20 kwa 20. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anataka eneo kubwa zaidi ana double viwili, kama ni vitatu, mwingine vinne, mwingine sita hadi vinane, mwingine anaweza akachukua. Kwa hiyo inategemea na uwezo wa mtu, lakini viwanja vyangu vinaanzia 800,000 na vyote ukubwa ni sawa, ni 20 kwa 20. Kwa hiyo inategemea yeye ameamua kuchukua ukubwa gani na mashata double anavyotaka.
Swala la malipo umeliwekaje?
Malipo mimi unaruhusiwa kulipa nusu ya bei, alafu nyingine unamaliza kidogo kidogo kwa miezi 6, na bado hiyo miezi 6 negotiable. Unaweza ukaja tena ukasema bwana, mimi hali yangu ni duni jamani, mnaomba niongeze ongezee, naweza nikakupa hadi miezi 8. Yeah.
Kumbe hata mimi ambaye napata 300,000 kwa mwezi naweza nikanunua kiwanja kwako.
Ni vizuri kabisa, vizuri kabisa. Mama ntilie wengi sana wanapata viwanja kwangu kwa sababu ukiwa 500,000 kwenye 800,000 unaanza na 400,000. 400,000, 400,000 nyingine unamaliza kwa miezi 6. Kwa nini usi afford? Yeah. Kabisa kabisa.
Kuna wengi ambao wanauza viwanja Dar es Salaam hapa na hata nje ya Dar es Salaam. Bila shaka utakuwa unafahamu, na nataka nifahamu kitu gani ambacho unahisi Boss Kwezi anacho. Unawaambia watu wengine msiende kununua viwanja huko, njoeni mnunue kwangu, ambacho wengine hawana.
Kwanza kabisa kama nilivyosema kwamba watu wamekuwa wakipigwa sana, hilo ndio la kwanza. Kwa hiyo kwa Boss Kwezi hakuna kitu ambacho kinaitwa kukipigwa. Kitu cha pili ni kwamba Boss Kwezi anauza viwanja sehemu ambazo yani ni kwa ajili yako wewe, sio kwa ajili ya mwanao, sio kwa ajili ya mjukuu wako, ni kwa ajili yako wewe. Yani sehemu ambayo kuna maji, kuna umeme, ndivyo ambavyo viwanja. Hata hivyo vya bei rahisi ambavyo vinasema, ukienda mwenyewe unasema yani hapa ni kwa 800,000, yani unakuwa surprised, eh? Sio mapolini, yani sehemu ambayo tayari kuna nyumba, kuna nani, kuna maji, kuna umeme, ni sehemu ambazo hizo huwa nachukua watu ambao wenye shida sana wananitafuta sana. Kwa hiyo napata maeneo mazuri kwa bei nzuri, na mimi nawapa wananchi kwa bei nzuri. Alafu at the same time ukumbuke kwamba kwa wewe ambao unatoa information inakusaidia pia kwamba mimi ukileta mteja kila kiwanja nakupa shilingi 50,000.
Kila kiwanja nakupa shilingi 50,000 ambaye inakusaidia wewe kuweza kuona kumbe hata hii pia kwangu ni fursa. Kwa nini simwambie mama yangu mzazi nikamconvince aende akanunue kiwanja kwa Boss Kwezi? Unamsaidia mama yako, at the same time unapata ka income fulani. Kwa hiyo hiyo pia inasaidia watu kutofautisha kati ya Boss Kwezi na watu wengine. Alafu viwanja vyangu vinakuwa vimepimwa vizuri. Kwa hiyo unakuta kwamba kuna barabara safi. Ukija mwenyewe unaona kabisa kwamba mimi gari inafika mpaka kwenye eneo langu. Sio tena maviwanja ya uswahilini, unakuta viwanja kama Kimara Kimara pale tititi, yani kwamba barabara haifiki kwako. Kwa hiyo hizi sehemu zinakuwa ni sehemu nzuri kwamba barabara inafika mpaka kwako na ni barabara kubwa ya gari. Ya, kwa hiyo
Umezungumzia swala la mtu akileta kuleta mteja hapo anapata 50,000. Kwa maana hiyo kuna channel fulani ya ajira umetengeneza kwa vijana, kwa sababu ni kitu ambacho mtu anaweza akachangamkia fursa hiyo.
kabisa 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 kabisa. Na nikueleze tu kwamba sijakupa historia fupi. Mimi mpaka unaniona hapa mimi ni Boss Kwezi, nilianzia hapo pia. Mimi capital yangu nimeipata kwa kutumia kumpelekea mtu mteja. Nilikuwa naipelekea kampuni at that moment ilikuwa inaitwa Makazi. Nilikuwa nawapelekea wananipa commission, wananini, mimi nakitunza kile commission. Leo hii ndio Boss Kwezi hivi. Kwa hiyo hata wengine nimewapa hiyo fursa, na bado yule ambaye mpambanaji, kuna mtu ambaye ni mpambanaji zaidi, akija akinielezea bwana, mimi nataka nifanye kama kazi, naongeza commission zaidi ya 50,000. Hiyo 50,000 naiongelea ni kwa yule ambaye anaenda kumwambia ndugu yake tu kawaida, anampigia story, au rafiki yake wa karibu anampigia story, au ameamua kuposti kwenye Facebook ili apate hela zake za vocha, au Instagram na WhatsApp. Lakini kwa yule ambaye amesema sasa hii ndio kama kazi, kuna income nzuri, natoa hadi 200,000.
Zaidi ya 50,000 maana.
Ya kabisa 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 kabisa, ni fursa kabisa.
Sasa unajuaje kama huyu mteja kaletwa na mtu fulani, au wewe unajuaje kama huyu mteja nimemleta mimi Nyundo TV?
Automatic kwamba yule mteja atakufuata wewe kwa sababu anakujua. Akishakufuata utakuja naye au utanitumia namba, bwana, namba yangu hii hapo, huyo mteja anakuja. Ukishanipa namba tu basi, akishafanya malipo then unapata hela yako on spot. Yani akifanya tu malipo yale ya kwanza yale nusu yake, haina longolongo, unaondoka na hela yako.
Hamna longolongo. Umezungumzia swala la wewe kutoka kwenye kupelekea watu wateja kupata commission mpaka leo kuwa Boss Kwezi, mmoja ya watu ambao wanamiliki maeneo mengi sana. Kipindi kile ulikuwa unapo shilingi ngapi? Inaweza kuwa ni kitu ambacho watu wamejifunza hapo kusema da, kumbe inawezekana.
Walikuwa wananipa 100,000, 100,000 kwa kila kiwanja. Ya, kwa hiyo nikaifanya kama kazi, nikaifanya kwa bidii, then nikapata capital, nikaungana na wenzangu, tukaanza kufanya hii biashara. Kwa sababu mwanzoni tulianza kwa kuungana, tulikuwa wanne, ila baadaye tukaamua kila mtu afanye biashara zake, ndio hivyo nikabaki Boss Kwezi kama Boss Kwezi.
Unasema popote ambapo kuna mafanikio, popote ambapo pamenawili vizuri, changamoto hazikosi. Changamoto zako ni zipi hasa kwenye masuala mazima ya uuzaji wa viwanja?
Changamoto mimi kwa kweli sijazipata changamoto mpaka sasa hivi, sababu kwenye viwanja mara nyingi sana changamoto kubwa ni kupigwa. Yaani unapigwa kwa sababu ukipigwa kwenye eneo, yani sisi kama kampuni sio kwamba mteja ndio kapigwa, unakuwa umepigwa wewe. Yani Boss Kwezi ndio amepigwa. Yani kwamba likitokea tatizo sio la mwenye eneo, sijui unanielewa, sio la yule ambaye umemuuzia, ni la kwako wewe. Inamaanisha kwamba whether utamrudishia pesa yake yote na interest ikiwezekana, au utamhamisha utampeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo wewe ndio umepigwa. Hasa bahati nzuri kwa kweli, lucky enough sijawahi kupigwa kwenye maeneo. Kama nilivyokuambia, niko makini sana kwenye kufuatilia eneo, kwa hiyo sijawahi kupigwa.
Ni wewe mwenyewe ama kuna timu? Maana maeneo ni mengi alafu uko peke yako, kichwa kimoja iko.
Kwa kweli yani kwenye upande wa ufuatiliaji eneo naenda mwenyewe. Kwa sababu yani naenda, yani naanza kwanza napeleka timu.
Yote hayo.
Nikishamaliza kupeleka timu naenda kufanya kazi hiyo, lakini bado siwaamini, naenda tena mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwenye yani niko very sensitive, ndio kazi. Timu mimi ninayo ni kubwa sana. Kifupi ni kwamba ninayo timu, lakini sio kwenye upande wa kufuatilia maeneo. Kufuatilia maeneo lazima nika approve mimi mwenyewe, lakini kazi zingine zote zinaweza zikafanywa na wenyewe. Ya kama kwenda kuuza, kuna nini, kupokea wateja, kufanya marketing, zote zinafanywa na watu. Lakini kwenye upande wa kufuatilia eneo ndio kazi pekee ambayo naifanya Boss Kwezi. Ya, ndio.
Natamani nifahamu kitu kimoja, kuanzia pale ambapo umeanza biashara ya uuzaji wa viwanja mpaka leo, kuna siku ushakutana na tukio fulani whether ama kuna siku mlipelekana mahakamani, kisa chochote ambacho very interesting kama ukiwa ukikumbuka hasa?
Kuna matukio ambayo ni yale kudetect kwamba ili eneo lina tatizo. Yaani na watu ya kunitapeli. Pangani nimeshapelekwa mara nne. Mara nne. Pangani hapa hapa Kibaha sehemu inaitwa Pangani kule. Nilianza nikapelekwa eneo la Mitamba kwa mara ya kwanza, nikaenda pale nikalipenda sana eneo.
Baada ya hapo nikamwambia ngoja nije nifuatilie. Kuja kurudi kulifuatilia, kumpeleka tu nani alikuwa mwenyekiti. Yani starting tu ya kumpeleka mwenyekiti tayari akaniambia kwamba ile eneo la Mitamba ambalo linajulikana kabisa. Nikasema kumbe ndio Mitamba huko ambako mwisho wa siku alikuja kuwabomolea wananchi. Alafu kuna eneo lingine kwamba kuna watu wanakuwa ni matapeli. Huko huko Pangani tena nilipelekwa eneo, kukuta eneo linauzwa bei nzuri, alafu eneo zuri balaa. Nikamwambia haina shida, ngoja niende alafu nitakuja kulifuatilia. Kuja kulifuatilia tena nikakutana kwamba ni eneo la upigaji. Kuna siku nyingine tena nikaenda tena hilo ambalo ndio nilikuwa nataka kwenda hadi kufanya malipo. Yaani kila kitu nimeenda kufuatilia nini, watu wananiambia haina shida. Nikaja nikampeleka mtu ambaye namuamini pale, akaja akawa ameniambia kwamba ile eneo la upigaji, na kweli ilikuwa ni eneo la upigaji. Eneo la upigaji ni ile kwamba watu wamejiandaa kabisa kukutapeli. Yaani wamejiandaa kabisa kabisa, na watu wanakuwa yani wengine wanakuwa wamekaa mbele kidogo mbele kidogo, yani wanakuwa wamekaa wanasubiria deal yani.
Timu imetengenezwa.
Siku hiyo naenda kufanya malipo. Kwenda nikawa nime detect ya ni hivyo tu yani.
Lakini hujawahi kulipia sehemu ambapo kwa mwisho wa siku kwa umedhulumiwa.
Bado sijawahi.
Na kwa mwendo utaweza kutokea kweli?
Kupigwa ndio maana nimekwambia kwamba yani kwenye real estate unaweza ukapigwa. Kapigwa kama mimi kwa sababu yani uwaga nina process zangu, nikishamaliza nikinunua bado naenda kulisafisha. Bado kama umepigwa utajulikana kama umepigwa kabla hujaanza kuuza. Baada ya hapo utapanda zile nguzo, bado tayari kama kuna kitu nimepigwa utajua ili kabla hujaliuza. Baada ya hapo unaanza kuja unaanza kuuza. Na yale magari yanavyopita ya kwangu tayari ile eneo kama lina shida utaambiwa tu kwamba mapema kwamba ile eneo lina shida. Siwezi kukataa kupigwa, lakini najitahidi sana nisipigwe. Najitahidi sana nisipigwe kwa upande wa ufuatiliaji.
Na hujawahi kununua, sawa, hilo tayari. Uliamuaje kujiita Boss Kwezi? Maana Boss Kwezi ni jina fulani limekaa kitajiri tajiri. Pesa ipo maana yake nini?
Ya kabisa kabisa. Real estate ina hela. Ile real estate ina hela, na nilikuwa tayari na dream kubwa. Ingawaje wakati najiita Boss Kwezi nilikuwa nina moja, lakini leo hii na gari 5, nina nyumba ya kifahari kama unavyoona. Kwa hiyo ni kwamba kiujumla tu ni kwamba nilikuwa najua future yangu na bado future yangu ni kubwa sana, ni kubwa sana. Kwa hiyo jina la Kwezi, Kwezi ni jina langu kabisa, wanaitwa Kwezi hivyo hivyo. Nichukua nikaongeza tu neno Bosi Kwezi ambalo lika sound vizuri na nikaona limekaa vizuri na kweli naendana na jina hilo kwa sasa.
Ni miaka mingapi sasa tangu watu waanze biashara?
Miaka mitatu, miaka mitatu, miaka mitatu, yes.
Unaiona wapi kampuni ya Boss Kwezi miaka fulani ijayo?
Kampuni itakuwa ni kubwa sana kwa sababu spidi yake ni kubwa kama na wewe umeweza kuiona na kunifuata, sio kitu kidogo, yani kwamba inaenda kwa spidi kubwa sana kwa sababu hii Boss Kwezi kama Boss Kwezi ina only one year. Yani jina la Boss Kwezi ni only one year. Akiwa unaweza ukaona kwamba jina lilivyo tapakaa kwa muda mfupi, na pia nimejikita kwenye maeneo mengi sana mpaka sasa hivi. Kwa hiyo miradi inaongezeka ya, kwa hiyo litakuwa kubwa sana na nitakuwa mtu mkubwa sana kwa kweli.
Kwenye masuala ya nyumba kujenga, kuuza, wewe deal wewe unataka ni viwanja tu.
Ya kwenye masuala ya nyumba, mimi najua kwamba hela ziko chini. Hela ziko chini, haziko juu. Kwa hiyo ukichukua nyumba watu wengi wanapenda, wana michoro yao kichwani. Yaani watu wengi, kwa mfano hata mimi kununua nyumba sipendi sana. Labda nyumba ya kuanzia labda milioni 700 kwenda mbele, ile ndio inaweza ikawa ya hadhi yangu. Kwa hiyo wengi wanapenda nyumba ambayo iko kwenye mafikiro yao kwamba sebule iwe vipi, iwe mita ngapi, ni vyumba viwe mita ngapi. Kwa hiyo unakuta kwamba wateja wa nyumba wanakuwa ni wachache sana. Alafu pia nyumba inakuwa ni bei ghali. Kwa hiyo unachagua watu sana. Yani kwa sababu bei ghali inachagua watu sana. Lakini kwenye upande wa viwanja population kubwa iko kule, wengi they can afford. Yeah.
Kuna mtu anataka kujiuliza kwamba huyu Boss Kwezi itakuwa ni magumashi huyu. Hivi watu gani mashuhuri ambao unawakumbuka umeshawahi kuuzia viwanja?
Yeah, mimi nimemuuzia kina Jennifer Mgendi, nimemuuzia kina Johari, yeah, ndio.
Bila shaka walikuwa wameshaisikia.
Yeah, kabisa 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 kabisa. Wengi wana, yani jina la Boss Kwezi kwa kweli ni kubwa, ni kubwa sana. Yeah, kabisa kabisa.
Ofisi nimeona ni mabango tu. Waambie sasa ofisi inapatikana wapi na wapi?
Ofisi upande wa Morogoro Road nipo Kibaha stendi ya Loliondo. Ukifika Kibaha stendi ya Loliondo tu pale ndio ofisi pekee ambayo inajulikana ya Boss Kwezi. Ukiuliza tu kwa Boss Kwezi ni wapi watakuonyesha. Alafu Bunju B stendi pia niko pale pia ofisi, na pale ukifika tu pale ukiuliza ofisi ya Boss Kwezi tayari wanakuonyesha, tayari ni jina kubwa pale kwa sababu nina maspika pale. Alafu niko pia kwa Ziziali kwenye upande wa Kilwa Road, niko kwa Ziziali. Ukifika pale kwa Ziziali tu stendi pale ukiuliza ofisi ya Boss Kwezi tayari umefika.
Ya, ndio. Pia na Tabata Lelini pia nina ofisi pale kwa watu wa mijini mijini kule, wanaweza wakachukuliwa pale. Ndio.
Zipi namba sasa ambazo mtu anaweza akaona hii video akasema mimi namtafuta Boss Kwezi moja kwa moja, sitaki nipite kwa vishoka. Sometimes kuna watu ambao mnawapaga line upokee simu na wanaongeza pesa zao mule.
Yeah.
Namba ipi ambayo akipiga hii moja kwa moja kwa Boss Kwezi?
Kwanza kabisa kwa Boss Kwezi uruhusiwi kuongeza hela. Yaani ni condition ambazo nimeiweka, hata wewe ukija na mteja, ndio maana nimesema nitakupa shilingi 50,000. Sitaki ukaongeza bei, na ndio maana bei zangu mimi ziko very open hadi kwenye mabango. Yaani sijaficha bei kufanya kunini, kuepuka hicho kitu. Sitaki kabisa wakatofautiana kwenye viwanja, mwingine kanunua kiwanja milioni 6 na milioni 5. Sipendi kwa sababu itani brand. Lakini namba yangu ya mimi kama Boss Kwezi ukitaka kunipata ni 0656 24 23 22. Narudia tena 0656 24 23 22. Ukipiga hiyo namba unampata moja Boss Kwezi mwenyewe, director.
Zamani ilikuwa uuzaji wa viwanja kama ni biashara fulani ya wazee hivi. Ukiona mtu anauza viwanja ni mtu ambaye bati lishabadilika rangi, limekuwa jeupe. Watu kama walikuwa wanaiona biashara fulani hivi sio ya vijana. Siku hizi vijana kama mmeamua hivi.
Kabisa kabisa, na mimi ndio nimekuja kuwaibua watu wengi sana kwenye upande wa nani uuzaji wa viwanja. Watu walikuwa wanaifanya sio kiprofessional. Watu walikuwa mtu anauza viwanja anaenda kuchukua kaeneo ka mtu. Akishachukua kaeneo ka mtu anaenda anamtafuta mteja anampeleka pale, hajui ili eneo lina tatizo au halina tatizo, lina mkopo halina, yani hajui chochote, lakini ameambiwa tu kwamba kuna eneo, anaenda anafanya hivyo. Kwa hiyo ikawa ni biashara ambayo hailipi. Lakini baada ya sisi wasomi kuja, mimi nilikuja kama msomi nikasema kwa nini sifanye kazi kisomi, nikalipa kodi kwa Mama Samia, nikatengeneza kampuni register company, nikaregister kampuni kabisa BRELA, nikafanya biashara bila kificho, Haiwezekana hata Mama Samia aweze kuiona, rais aweze kuona kwamba huyu jamaa anafanya biashara gani, ulipe kodi vizuri. Kwa nini sifanye hivyo? Wakati huo alikuwa anajificha jificha. Ndio maana nikaingia moja kwa moja nikaregister kampuni, ni register the company, nikalipa kodi. Unalipa kodi vizuri kwa Mama Samia, unalipa ni service levy kwenye nani, kwenye manispaa, mabango unalipa, yani kila kitu kimekaa vizuri. Kwa hiyo mwisho wa siku biashara imekuwa inalipa na watu wameona hivyo na wengine wanafuata. Nafikiri umejiona kuna wengine kitendo wanajiita mabosi kama Boss Kwezi.
Mabosi nimeona wengi sana.
Yeah, exactly, ndio. Sasa hivi ukitaka
Yaani kama kuna mtu anaitwa Rashidi, boss Rashidi muuza viwanja.
ili mradi tu aendana kama Boss Kwezi. Yes, kabisa kabisa yani. Ingawaje Boss Kwezi yuko mmoja tu. Yeah, Boss Kwezi yuko mmoja.
Kama kuna kitu ambacho nilisahau kukuuliza wakati wako sasa huu. Jimwage.
Kwanza kabisa napenda niwaambie wananchi kwamba uwepo wa Boss Kwezi, usipokuja kumuona Boss Kwezi kwa sasa utakuja kujilaumu baadaye. Hilo ndilo ambalo vijana wengi nawaambia. Leo unaweza ukamuona Boss Kwezi kama kawaida tu, ukaona mabango yako ukaignore, lakini baadaye utakuja, hata kama sipo hapa duniani, utakuja kusema hivi, kwa nini nilifanya upumbavu kutokwenda kumuona Boss Kwezi nikapata kiwanja? Sababu viwanja ambavyo naviuza mimi ni viwanja vizuri sana. Njoo vitembelee utaona. Kiwanja cha milioni 1,500,000 ni kizuri sana. Kiwanja cha 800,000 kwa Mbagala ni kizuri sana. Kwa nini usije wewe? Njoo tu wewe uje utembelee, afu utakuja utaona. Baada ya muda utakuja kujilaumu tu, kwa nini sikumjua Boss Kwezi? Kwa nini sikumfuata Boss Kwezi? Kwa hiyo nawashauri tu kwamba vijana ambao mnapata 200, wekeza kwenye ardhi. Huo ndio uhalisia. Yaani kwamba kwenye ardhi hautupi, na sehemu ambazo na niziuza mimi zina grow very rapidly. Yaani ni kwa haraka sana yani ukiangalia. Kwa hiyo kwa nini usije ukachukua kiwanja chako cha milioni 1.5, milioni 2, 800,000, milioni 3. Kwa hiyo jinsi ambavyo wewe unataka hadi milioni 6 mimi ninavyo. Kwa nini usije ukaangalia viwanja? Baadaye utakuja kushukuru. Mimi watu wengi wananishukuru sana kwamba nimekuwa mwokozi wao, kwa sababu hamna tena upigaji. Unakuwa na uhakika eneo linakuwa limelindwa vizuri, hata kama uko mbali unaweza ukanunua eneo lako na bado linakuwa under mimi muda wote. Kwa hiyo hamna mtu ambaye atakayeweza hata kuweza kulivamia, kwa sababu ni eneo la Boss Kwezi. Mimi naogopeka kila sehemu kiuhalisia. Kwa nini usije? Kwa hiyo nakushaurini vijana mje mjichukulie viwanja kwa Boss Kwezi.
Anasema anawashauri vijana, moja mchukue viwanja kwa Boss Kwezi. Mmoja kati ya vijana ambao walidiliki na kukubali kuweza kuachana na masuala mazima ya ufundishaji, kwa maana kwamba walimu, na kujikita kwenye masuala mazima ya uuzaji wa viwanja. Anaitwa Boss Kwezi. Nenda kamfuatilie kunako mitandao yake ya kijamii. Instagram anapatikana kwa jina hilo hilo la Boss Kwezi. Kazi yake kubwa zaidi ni kuuza viwanja. Anaanzia 800,000, milioni 1,500,000 na kuendelea. Anasema na maeneo mengi kuanzia huku Kibaha, huko maeneo ya Mbagala na sehemu zote. Kama itafika siku wataenda maeneo ya Mbagala, na sisi tutakwenda kujiridhisha na Kiluvya. Ikitokea siku akaenda Mbagala, tutakwenda kujiridhisha Nyundo TV. Kweli Mbagala kuna maeneo mazuri.
Na sisi kama wawakilishi wenu tutakuja kuambia bwana Boss Kwezi yale ambayo anayasema ni kweli. Mwisho kabisa nikwambie, hebu tuambie hiki ambacho Boss Kwezi amekizungumza kimekufurahisha kwa namna gani? Vipi ambavyo unamkubali Boss Kwezi? Vipi ambavyo una appreciate huduma ambayo anaitoa kwenye jamii, kuepusha watu kwenye masuala mazima ya kuibiwa kwenye manunuzi ya ardhi mpaka kuja sehemu salama zaidi. Huyu anaitwa Boss Kwezi.